Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na maafisa wakuu wa China wametoa salamu za rambirambi baada ya rais wa Iran Ibrahim Raisi kuuawa siku ya Jumapili katika ajali ya helikopta katika eneo la milimani kaskazini mwa Irani. Rais wa Urusi ameweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli, na mimi nanukuu kile ambacho ameweza kukizungumza katika salamu zake za rambirambi Rais Vladimir Putin. Nanukuu: Urusi imepoteza rafiki wa kweli. Alitoa mchango mkubwa wa kibinafsi katika kuanzisha uhusiano wa ujirani kati ya nchi zetu mbili na alifanya juhudi kubwa za kuziinua hadi kiwango cha ushirikiano wa kimkakati. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Vladimir Putin. Lakini pia Putin aliongeza na kusema kuwa nilikuwa na bahati ya kukutana sana na Ibrahim Raisi zaidi ya mara moja na nitamkumbuka milele kama mtu mzuri zaidi. Mwisho wa maneno ambayo aliandika Vladimir Putin katika barua ya salamu za rambirambi. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo ameweza kuyaandika Rais wa Urusi Vladimir Putin katika barua ya salamu za rambirambi kuelekea katika nchi ya Iran. Ikumbukwe pia kwamba Rais Raisi wa nchi ya Iran ambaye alifariki katika ajali helikopta mnamo tarehe 19 Mei mwaka wa 2024 atazikwa mnamo tarehe 21 mwaka wa 2024 mwezi Mei, na tayari makamu wa rais wa nchi ya Iran ameweza kukaimu nafasi ya uraisi na tena ameweza kutoa siku 5 za maombolezo kuhusiana na kifo kikubwa kweli kweli kilichotokea nchini humo. Rais mkuu wa nchi Iran kuuawa akiwa katika helikopta pamoja na waziri wa mambo ya nje. Hakika hii kitu imeweza kumshtua kweli kweli rais wa nchi ya Urusi Vladimir Putin na kuwa na wasiwasi ni nini hasa ambacho kinaendelea na ni nani ambaye amemuua rafiki yake.